Kuna kile Mungu ameenda kunena na maisha yetu mchana wa leo, sababu neno la Mungu likija linakuja na sababu na huja kwa wakati wake. Amen. Kwa hiyo somo letu la leo kichwa kinasema Mungu akisema amesema. Hebu nisaidie kutamka hii kichwa. Mungu akisema amesema. Tutamke sote. Mungu akisema ame. Mungu akisema amefanya nini? Sijasikia ukisema na nguvu. Mungu akisema ame. Mungu akisema amesema. Ndio kichwa cha somo letu la leo. Na hasa tutafungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Tasoma kwa urefu, so tasoma kwa haraka kidogo. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Kuanzia 14 tutashuka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ambazo ninaamini umezisikia, umezijua na hasa umepata mafundisho kutoka kwa walimu mbalimbali kwa kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Si habari mpya kwako, ni habari ambazo bila shaka kwa masikio yako umezizoea au umezisikia. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo kuna neno jipya Bwana ameenda kulinena kupitia habari hizi. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na ile unayoijua, wachana na ile umeizoea, lakini acha uwe tayari kusikia ile ambayo Bwana ameenda kunena mchana wa leo kupitia habari hii juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata habari za mtumishi wa Mungu Samueli, na habari hizi zinaongelea mtu anaitwa Sauli, na mbele zikafika mahali zikaingiza ama ikaingia familia ya mtu anaitwa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze kitu kidogo hapa ili upate kuelewa. Samueli alikuwa mfalme katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli alikuwa mfalme katika taifa la Israeli. Na Sauli alichaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wana wa Israeli kumwambia Samueli, tumechoka, tunataka tuwe na mfalme mwenye atatutawala, mwenye atatuongoza. Maana wakati huu kabla ya Sauli hakukuwa na mfalme mwenye alikuwa anaongoza Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli lilikuwa likiongozwa na Mungu mwenyewe, lakini wakafika mahali watoto ama ili taifa wana wa Israeli wao wenyewe wakaazimu, wakataka wawe na mfalme ambaye atakuwa akiwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwendea Samueli, na hasa walipomwendea Samueli kuna vile ilikuwa pale, lakini sitakueleza zaidi pale, maana siko pale. Nataka tu nikueleze pale ambapo niko. Hasa wakati walimweleza, kuna vile ilifika mahali Mungu akachagua na akamtuma Samueli aende ampake mafuta Sauli kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Mungu akamchagua Sauli awe mfalme wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akafanya alichoambiwa na Mungu, kaenda akampaka mafuta. Na hasa alipopaka mafuta ilikuwa ni mshangao kwa Sauli, maana kwa familia yao hakukuwa na evidence ama hakukuwa na CV yoyote yenye ilikuwa inaweza kuruhusu mtu anaitwa Sauli ati awe mfalme. Lakini kwa sababu Mungu alisema, Samueli akamwambia, nimetumwa kukupaka mafuta uwe mfalme wa taifa la Israeli. Sauli akawa mfalme. Sauli alipokuwa mfalme, kuna vile alikuwa anatembea kwa maongozi, maana Samueli alikuwa akiagizwa na Mungu, yeye analeta habari kwa mfalme na kumwambia Mungu anasema hivi na hivi, Mungu anataka ufanye hili na Bwana Yesu asifiwe. Sauli kwa ufalme wake akawa kuna vile alikuwa akiletewa maagizo kutoka kwa yeye aliyemchagua, kutoka kwa yeye aliyemuinua akamfanya awe mfalme aongoze taifa lake. Hasa kuna maagizo anaachilia, anatuma mtumishi wake aje amletee huyu mfalme, amwambie Mungu anataka uende hivi na ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyemchagua kuwa mfalme anaachilia maagizo kwamba fanya hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuleta na kupea tu hiyo story kidogo uelewe, ndio tufika hapo tumesoma. Hasa katika wakati wake wa kutawala, katika maendeleo ya utawala wa Sauli, kuna vile ilifika mahali Sauli akaanza kuenda kinyume na vile Mungu alikuwa anaagiza afanye. Bwana Yesu asifiwe. Sauli kwa sababu ni mfalme, kwa sababu ashakuwa na sauti, kwa sababu ashakuwa na maamuzi, kwa sababu ashakuwa na uwezo wa kusema twende na wanaenda, wa kusema tubaki na wanabaki. Sauli akaanza kuenda kinyume na vile Mungu alikuwa akiagiza aende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukafika wakati Mungu akatuma mtumishi wake na kumwambia, enda uambie Sauli, niliona jinsi wale Waamaleki walivyowafanyia watoto wangu, hasa ninamtuma aende akawaangamize, na akifika kule sitaki abakishe chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akipata watoto auwe, wamama auwe, mifugo auwe, kila kitu ahakikishe amesambaratisha. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo kutoka kwa Mungu, akaagizwa mfalme. Lakini cha ajabu, wakati Sauli walienda kwa vita, ni kweli walishinda, maana ni Mungu alisema, ni kweli waliwaweza. Lakini kitu cha kushangaza, Sauli hakufuata maagizo kamili aliyopewa na Mungu, bali yeye akageuka akasikiliza sauti za watu wake. Maana ukisoma huko nyuma utapata kusikia jinsi alivyokuwa anaelezea mtumishi wa Mungu kwa sababu gani hakutii, kwa sababu gani hakufanya vile Mungu alitaka. Akasema watu tulipofika kwa hii nchi tukaona vinono, watu wakapropose, wakasema hizi ng'ombe nzuri tusiziue, ni vyema tuzichukue twende tukatoe sadaka kwa Mungu. Wakasema hizi kondoo nzuri tusiziue, ni vyema tuzichukue ili tukafanye sadaka, tukazitoe kwa Mungu mwenye ametufanya kuwa washindi. Sauli akapewa maneno na wazee, akapewa maneno na watu waliokuwa karibu na yeye, akasikiliza maneno ya watu, akasahau na akaacha kusikiza kile Mungu alikuwa amesema. Sauli akawasikiza watu. Alipowasikiza watu, wakabeba mang'ombe, wakabeba makondoo, wakabeba na vitu vizuri, wakabeba na madhahabu. Wakati Samueli anafika, maana Samueli akatumwa tena na Mungu aende kwa huyu Sauli, maana Mungu alikuwa amekasirika kwa sababu jinsi aliagiza Sauli akafanye sio vile Sauli ameenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakasirika na Mungu akagairi na akawa amesema, mimi niliyemuinua kumfanya kuwa mfalme kwa sababu amenikosea, leo hii nimeondoa ufalme juu yake, nimemkataa hata kuwa tena mfalme kwa taifa langu. Hasa enda umwambie kwamba jinsi amekataa kutii sauti yangu, ndivyo mimi Mungu nimeondoa ufalme wake. Samueli akatumwa, kaenda kwa Sauli. Afika kwa Sauli, Sauli akampea feedback, akamwambia, Bwana, jina la Bwana litukuzwe, nimefanya jinsi uliniagiza. Lakini Samueli kukaa pale anasikia mang'ombe zinalia, mambuzi, anauliza kama ulitimiza, sasa mbona hizi sauti za ng'ombe nazisikia kwa masikio yangu? Mbona kuna sauti nazisikia hapa? Mbona kuna mtu naona amefungwa mahali? Kama kweli ulitenda, Sauli akaanza kusema, unajua ni kweli tulipofika kule tuliwaweza, tulikuwa tunamaliza kila kitu, lakini watu wakapenda, watu wakapropose, wakasema hizi kuliko tuzimalize, si afadhali tuzichukue tukafanyie Mungu madhabahu, tuje tutolee Mungu. So tumekuja nazo kwa faida ya Mungu. Sikia hii excuse ya Sauli, anasema watu walipendekeza tukuje na hizi tumtolee Mungu. Ayayaya. Samueli akafika mahali akamuuliza mfalme, hebu nikuulize swali, unafikiri Mungu anapendezwa na sadaka za kuteketezwa kuliko kuitii sauti yake? Akauliza swali, akamwambia mfalme, sikia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Afadhali ungesikiza sauti ya Mungu, afadhali ungefanya kile Mungu alikuagiza kufanya, lakini juu haukutii, kuna vile Mungu amekasirika na ameamua juu yako. Na unajua nini? Mungu ameondoa ufalme juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ameondoa ufalme juu yako, nataka nikwambie hata mimi sina story na wewe. Hata mimi sina time na wewe. Nataka nikwambie wakati Samueli alifikisha ujumbe, Biblia inasema Samueli alikuwa anaondoka anaenda, maana huyu mtu kama ameachwa na Mungu, mimi nitakaa naye kufanya nini? Samueli akawa anajipa shughuli. Biblia inasema Sauli akamkamata vazi lake. Wakati alimkamata vazi lake likararuka. Liliporaruka likatimiza maandiko, likatimiza unabii. Samueli akasema, unaona jinsi limepasuka, ndivyo Mungu ameondoa, ndivyo Mungu amerarua ufalme wako na amempea jirani yako. Sauli akasikia kuchomeka moyo, akasikia kutubu, akamwambia, naomba upande na mimi twende kuabudu Bwana. Samueli akasema, kama Mungu amekuacha, sasa mimi nashikana na wewe kazi gani wakati Mungu ashakukataa? Bwana Yesu asifiwe. Samueli akawa hana story na yeye, lakini kwa sababu ni mfalme akamwambia, naomba uniheshimu, najua nimekosa mbele za Mungu na mbele zako, lakini naomba uniheshimu kama mfalme mbele ya hao watu, naomba upande na mimi twende tuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akatii, kamheshimu, maana ni mfalme. Wakaenda wakafanya madhabahu, na hasa huyo mfalme waliyekuwa wamemkamata mateka, walipomleta, Biblia inasema Samueli akamkatakata na akammaliza. Lakini pamoja na zile vitu zote, Mungu alikuwa ashasema, nimekukataa usiwe mfalme tena. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alifikiri kwenda na Samueli waende wakaabudu itafanya Mungu kila amesema kisitimie. Sauli alifikiri akiambatana na huyu mtumishi wa Mungu waende wafanye madhabahu, waende watoe hizo sadaka zao, wakatoe dhabihu ya kuteketeza, itafanya Mungu kila amesema kisitendeke. Lakini nataka nikwambie, once Mungu amesema, Mungu amesema. Maana yeye alikuwa amesema, nimekataa usitawale, pamoja na dhabihu walifanya, pamoja na kuabudu waliabudu, haikubadilisha neno la Mungu alilosema juu ya Sauli. Samueli akamwambia, nimekuja na wewe, tumefanya, mimi najipa shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe. Nataka uelewe kitu. Sauli akasikiza watu. Nataka nikuulize swali. Hizi idea watu walikuwa wanampea zilikuwa mbaya? Hili ni swali tunauliza. Idea walimpea zilikuwa mbaya? Kwamba tuchukue hii tukatolee Mungu mwenye ametufanya tushinde. Hiyo idea ilikuwa mbaya kweli mama? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa nataka uelewe. Kuna kitu nataka uelewe. Idea zenye aliambiwa mfalme Sauli kusudi azikubali na kufanya, aliziona zilikuwa sawa. Manake mfalme kusudi akubali kitu kutoka kwako, Nataka nikwambie hakubaliki kitu hivi hivi. Kuna vile amepima kwa darubini zake na akaona umeongea point, na ndio maana anakubaliana na mashauri yako na afanye vile umetaka. Sauli aliona hao watu wameongea point, najua wameongea point, acha nitembee kwa point yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikwambie hapa. Sikiza, shida ambayo iko leo, watu wengi wamejiweka kwa maisha ya kusikiza kutoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida kubwa ambayo iko leo, watu wengi wamejiweka kwa level ya kusikiza maneno, kusikiza ujumbe kutoka kwa watu, kutoka kwa wanadamu. Watu wamezoea aende ambiwe na bishop, ninaona wewe ni tajiri. Watu wamezoea aende ambiwe na mtu wa Mungu, ninaona wewe ukifunga ndoa. Watu wamezoea aende ambiwe maneno, ninaona wewe ukifanikiwa, ninaona wewe ukienda mbali, ninaona wewe ukiinuka. Sikiza nikwambie mchana leo, nimekuja kukwambia unatakiwa kumpea Mungu nafasi aongee kwa maisha yako na si kusikiza maneno kutoka kwa wanadamu. Haijalishi wanaongea point, haijalishi wanaongea kitu ya maana, haijalishi wanaongea kitu ambayo ina make sense, lakini sikiza nikwambie mchana leo, mwanadamu ni mwanadamu. Maana mwanadamu anaweza kuongea kitu ya maana lakini sikusaidie. Anaweza kuongea kitu ambayo ni point lakini sisaidie maisha yako, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Lakini Mungu akiongea kitu ya maana, nataka nikwambie lazima ikusaidie, maana yeye ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nimekuja kukuambia utoke kwa maisha ya kutaka kusikia sikia kutoka kwa watu. Utoke kwa maisha ya kutaka kusikia sikia kutoka kwa watu. Maanake mimi ni mwanadamu, hasa naweza nikakwambia maneno mazuri leo, kesho naweza kuambia maneno mabaya. Leo ukinipendeza naweza nikakusifia, lakini kesho ukinikosea naweza nikakwambia vibaya, maana mimi ni mwanadamu. Hasa ninakupea jibu moja kusema maneno mazuri au mabaya kutoka kwa mwanadamu yote ni same. Hujaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa, maneno mazuri ama mabaya yanayotoka kwa mwanadamu yote ni the same.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yote ni manake, haina maana leo unisifie uniambie kwamba mimi nimeenda kufanikiwa ili yani sitawahi kuona nikifanikiwa. Haina maana uniambie kwamba mimi ni tajiri mkubwa na maisha miaka nenda miaka rudi naishi tu kuhustle. Haina maana uniambie mimi nimefunga ndoa mwaka huu na nihesabu miaka sina ndoa nafunga. Sikiza nikwambie, maneno ya mwanadamu wakati mwingine yanaweza kutimia ama yasitimie, kwa sababu chochote kinachotimia mpaka Mungu awe ameweka style ndio kitimie kwa maisha ya mtu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni bishop, haijalishi wewe ni nani, haijalishi unaongeanga nini, haijalishi mbingu inafungukanga maombi yako yanapita, lakini as long as unaitwa mwanadamu, nataka nikwambie wewe bado ni mwanadamu.
Ndio.
Unaweza kunitakia mazuri na bado nisiyaone, unaweza kuniambia vizuri na bado isinisaidie. Hasa haina haja nijaze moyo wangu kuambiwa mambo mazuri mazuri na wanadamu na yasinisaidie. Afadhali nitafute kuambiwa neno la Mungu lenye litanisaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua, ukijiuliza siku hizi pasenti ya hasira ni kubwa ndani ya mioyo ya watu. Pasenti, yani capacity ya hasira ni kubwa. Ndio maana unakuta leo unaweza vunja mtu akivunjika moyo, tuseme Mkristo. Mkristo anapovunjika moyo sahihi, sikiza, anaweza kurudi nyuma hatua 10 kwa sababu amevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitia mtu moyo sahihi, ni kugumu aende mbele hatua 10. Haujaelewa.
Sikiza, yaani leo mimi ukinikwaza ni kwepesi nianguke na niache Mungu, lakini unaponifurahisha ni kugumu nishikamane zaidi na Mungu kwa sababu unanifurahisha. Kwa nini? Maana watu wamekuwa tunatembea kwa kusikiza kutoka kwa watu. Yaani nataka tu niwe nikiambiwa mazuri. Ah, wewe leo umehubiri vizuri. Hiyo tu ndio nataka sasa. Ah, wewe leo umeimba vizuri. Leo umenibariki Bwana. Hiyo tu ndio nataka. Lakini ukiniambia hujaimba vizuri, ninafanya hata Jumapili tatu sitaimba. Kwa sababu umeniambia sijaimba vizuri. Yaani unakuta capacity imejaa hasira sana kwa sababu watu wamekuwa kwa maisha ya kusikiza kutoka kwa watu, si kusikia kutoka kwa Mungu. Nataka nikwambie mchana wa leo, hata kama utaniambia nimefanya kitu vizuri, haiwezi kunisumbua. Na hata ukiniambia nimefanya vizuri, bado haitanitisha, kwa sababu nataka nisikie mmoja akisema Musyoki umefanya vizuri hapa, kuliko mwanadamu. Maana unaweza niambia nimefanya vizuri na isinisaidie, haina haja. Haina haja. Haina haja Mandela. Uniambie Musyoki unaimba vizuri na isinipeleke mahali. Haina haja. Sikae. Lakini acha Mungu aseme Musyoki nimefurahishwa na wewe. Maana neno la Mungu peke yake ndio likitoka lirudi bure. Neno la Mungu akisema huwa linakamilisha kile Mungu amesema. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ndugu yangu, nimekuja kukwambia tembea kwa maisha ya kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ya kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli wakati alipokuwa anasikia Mungu, nataka nikwambie mambo yake yalikuwa yanaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sauli wakati anasikiza sauti ya Mungu, wakati akitembea vile Mungu amesema, nataka nikwambie mambo yake yalikuwa akienda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alisikiza watu, mambo yake yaliharibika. Wakati alisikiza watu, wakati alichukua pointi za watu, nataka nikwambie mambo yake yaliharibika. Zilikuwa pointi za maana, lakini zikasababisha ufalme wake ukaenda. Zilikuwa pointi za maana, lakini zikafanya akakosana na Mungu. Zilikuwa pointi za maana, lakini zikamtoa karibu na Mungu. Na zilikuwa pointi za maana kwa sababu ni wanadamu.
Kweli. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimwambia vitu vizuri, lakini vitu vizuri havikumpeleka mahali. Vitu vizuri havikumtetea, vitu vizuri havikumsaidia, vitu vizuri havikumsaidia, lakini vikachangia yeye akaanguka. Na ni vitu vizuri.
Hallelujah.
Hasa kwa nini niwe mtu wa kusikia, niwe mtu wa kutaka kuambiwa kwa watu? Kwa nini?
Sema Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Hata usiponiambia nimevaa vizuri, umenikwaza. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa hiyo maisha. Amen. Mchana wa leo nataka nikwambie yuko mmoja akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Akisema amesema. Hasa tumefika mahali tulisoma, baada ya yale yote kutendeka, baada ya Samueli kwenda, sikiza nikwambie, na usikie hapa kwa makini. Biblia inasema Samueli kule alienda hakuwahi kurudi kuonana na Sauli mpaka kufa kwake. Ukisoma tu hapo juu 15 hapa mwisho mwisho wa 15 utapata hiyo paragraph nakwambia sahihi. Hakuwahi kurudi akaonana na Sauli mpaka kufa kwa. Lakini mali tumesoma Biblia inatuambia kitu hapa, maana tunapata ni swali, tunapata ni kitu Mungu anauliza Samueli. Mungu anamuuliza Samueli, utaendelea kujitesa mpaka lini? Sikiza nikwambie, kitambo Mungu afike mahali aseme, kuna vile Samueli alikuwa aking'ang'ana kuombea Sauli, kuna vile Samueli alikuwa aking'ang'ana, anajinyima, anafunga, anaombea tu Sauli, anaombea tu Sauli, Bwana tu mrehemu, Bwana tu Kuna vile Samueli alichukua muda anaombea mtu mwenye Mungu ashamkataa. Sasa Mungu mbinguni akaangalia huyu mtumishi wangu, si anajichokesha kusudi Mungu afike mahali na kuja kumwambia kuna vile Samueli alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile alikuwa. Nataka nikwambie, kuko watu leo wanachokesha sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko watu leo wanapea mizigo watu wa Mungu kwa sababu unafanya mchungaji anajihangaisha, anaomba, anateseka huku na huku, na wewe ni mtu ambaye Mungu asha kucancel kwa programu yake. Hasa unasumbua tu mtumishi wa Mungu, unahangaisha tu mtu wa Mungu, unamfanya akuli, unamfanya anahangaika, na kusudi Mungu amwambie. Unajua, acha nikupe mfano rahisi uelewe. Unaweza kamatwa na polisi na wewe huna hatia. Sikiza, hii ni mfano mzuri uelewe. Wewe hauna hatia, lakini wamekukamata wanakuweka seli. Sasa kusudi ibainike kwamba hauna hatia, kuna vile utakuwa umeumia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watafika mahali wachunguze, wachunguze, wapeleleze, wapate wali wrong side, wali wrong mtu, wakashika mtu mwenye sie. Mwisho anasema baba, pole, wewe jipe shughuli. Lakini kusudi ufike mahali wako huru, kuna vile utakuwa umepitia. Kama ni kiboko, kuna vile utakuwa umekula. Kama ni rumande, kama ni kwa seli, kuna vile utakuwa umekaa. Yaani kuna yale utakuwa umepitia yamekuumiza umiza kitambo, ndio uwekwe huru. Ndio vile the same watu wa Mungu, kusudi Mungu aongeleshe mtu wake, amwambie Bwana, hii unajisumbua, unajihangaisha mpaka lini? Kusudi afike pale amwongeleshe. Kuna vile Samueli alisafa, kuna vile Samueli alikuwa akijibebesha mzigo. Sikia nikwambie mchana wa leo, Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angalii ni nani anambembeleza au ni nani anasema nini. As long as Mungu mwenyewe amesema huyu simtaki, nataka nikwambie akishasema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio wanamuuliza, wewe utajisumbua mpaka lini? Unajisumbua kuombea mtu mwenye mimi Mungu nimemkataa. Sasa mimi Mungu nimemkataa, wewe unajisumbua mpaka lini sasa? Na mimi nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Samueli, hebu inuka, kuna kazi ya kufanya. Huyu mtu ambaye anakupotezea muda hapa atakuhangaisha bure, na hakuna siku hii maombi yako nitaijibu, maana tayari mimi nilishasema kwamba huyu hatatawala tena. Hasa wewe unajisumbua ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Samueli kitambo apumzishwe alikuwa amesafa. Mchana wa leo nataka ushike kitu kwa maisha yako, ujue Mungu akisema amesema. Wanadamu wanaweza kuambia maneno milioni 1 na yasikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu sahihi unapata watu wanatukanisha jina la Mungu. Watu wanasema Mungu anakawia kujibu, anakawia kutenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walisikia maneno kutoka kwa mwanadamu. Mwanadamu akawaambia Mungu amesema Mandela umeenda kuwa na kampuni. Mwanadamu akamwambia Mandela hatabeba ni mwanadamu amemwambia, yeye anabeba ni Mungu amesema. Na Mungu mbinguni hata hajakuwa na programu ya kusema Mandela utamiliki. Hajakuwa na program, yani kwa system ya Mungu Mandela hujasoma jina lako kati ya watu ambao Mungu amepanga wamiliki. Lakini mwanadamu anasema Mandela umeenda kumiliki. Sasa Mandela anashangaa mwaka inapita. Kama kazi alikuwa naye hata anafutwa. Mandela anashangaa siku zinaenda, siku zinapita. Anafika mahali anasema Mungu ajibu, Mungu atendi, Mungu ajitokezi, Mungu atimize neno lake. Sasa unafika mahali unalaumu Mungu, lakini Mungu hakuwa amesema, ni mtu alikuwa Tunapita kwa shida kwa sababu mioyo yetu imejaa maneno toka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu imebeba maunabii toka kwa watu. Unaambiwa naona ndoa yako mwaka huu. Lakini unashangaa miaka inapita. Miaka inapita tu. Hata ulizwi, hata usikie uone dalili.
Kwa sababu ni mwanadamu ameongea, na maneno ya mwanadamu juu hayawezi kukusaidia. Ndio maana kila umeambiwa unasubiri miaka enda miaka rudi, hakitimii kwa sababu
aliyesema ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini habari njema leo kwamba Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwa pointi mbili za maana, na sasa hiyo moja ni hiyo nimeingia. Nataka kwenda pointi ya pili kwa sababu sitaki kukaa hapa sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia nikwambie. Nataka kuingia kwa pointi ya pili. Lakini kabla niingie kwa hii pointi ya pili, nataka uweke kitu kwa kichwa yako. Tafuta Mungu aongee juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hajasema, tafuta Mungu aseme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka kwa hiyo maisha ya watu wanasema.
Toka kwa hiyo maisha
ya kuambiwa na watu.
Kwa sababu tumechoka maneno ya kuambiwa na watu ambayo hayatusaidii. Acha tutafute kuambiwa neno na Mungu ili litusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini maneno ya kuambiwa na watu, toka pale. Toka pale. Kwa sababu toka umezaliwa mpaka sasa hivi ingekuwa maneno ya kuambiwa mazuri ya watu ni kuandikwa, kuna watu hata wanaweza jaza nyumba hapa. Yale yameambiwa. Anaweza ziviwe. Lakini mpaka leo uko wapi? Mpaka sasa nini unapitia? Kuna mtu saa zingine alikwambia huu mwaka upiti kama hujaenda ng'ambo. Labda ni last year. Huu mwaka upiti. Haupiti huu mwaka. Lakini uko wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi?
Sikia nikwambie, ni kwa sababu umejiweka kwa maisha ya kusikia kutoka kwa watu, ndio maana mambo hayaendi. Kila unatarajia kitimii, maana si Mungu amesema, ni watu wameongea.
Lakini mchana wa leo acha ujue kwamba Mungu akiongea, Mungu akiongea.